Gilly Bonny Online TV.
Mwaka huu ndio mara mbili mfululizo kwenda klabu bingwa. Simba wameenda 22, ameenda 23, 24 mara mbili mfululizo kwenda klabu bingwa barani Afrika.
Ndio.
Yanga ameenda mara mbili kuanzia mwaka 69 mwaka 70. Ilichukua miaka 58 kuja kuivunja rekodi. Kwa sisi tumekuja kuasisi rekodi yetu ya kwenda klabu bingwa robo finali mara mbili mfululizo. Kwa mwaka jana 2023 na 24, mwaka 24 na 25 Yanga anaenda robo finali klabu bingwa barani Afrika. Tunabaki kuwa kama ni baba wa historia na baba wa mpira katika nchi hii. Kwa hiyo vitu vya vile. Kwa ya kwanza nimekwambia tunaenda nafasi ya tano, ya pili tunaenda kusimenti nafasi ya nini? Kuna klabu bingwa kama muasisi wa kwenda mara mbili mfululizo.
Ndio.
Si unanielewa?
Nakuelewa.
Hilo tayari. Sasa jambo lingine, jambo kuu kuliko lote, tunahitaji hii mechi kuja kuponya makovu na madhila ya Waafrika wenzetu ambao TP Mazembe. TP Mazembe mechi ya mwisho anadhulumiwa na Mwarabu nyumbani kwake, refa anampa penalti ya mchongo dakika 36, Mwarabu anapata matokeo mbele ya TP Mazembe. Mazembe amekuja kulalamika kwa timu yenye hadhi nyota 5 barani Afrika, Yanga Sports Club, kwa hawa wametudhulumu sisi kama ndio kama mkombozi wa mpira barani Afrika na kama mtetezi wa wanyonge wa vilabu vyote. Hizo shutuma za TP Mazembe sisi tutazibeba leo kwenda kuwaponya na kwenda kuwafuta makovu TP Mazembe. Tuna kazi kubwa. Kazi ya kwanza kuwaponya, kazi ya pili kulinda nafasi nne. Leo tukishinda tunaenda kutetea vilabu vinne vikwenda katika mashindano ya kimataifa. Tumefanya ndani ya miaka mitatu nyuma. Tumeanza mwaka juzi, tulitetea nafasi nne za kwenda mashindano ya kimataifa, 2 klabu bingwa, 2 shirikisho. Mwaka jana tukatetea tena ziende na timu ngapi? Timu nne klabu bingwa barani Afrika. Kwa mwaka huu zimeenda timu nne. Kwa hata leo mwaka huu Simba kwenda kombe ya shirikisho kwa sababu wa mchango wa klabu ya Yanga. Ndiyo, kama Yanga wasingetetea nafasi nne, vingeenda vilabu viwili, maana yake wangeenda Yanga pamoja na Azam. Kwa mchango wa Yanga umewasaidia Simba mwaka huu kwenda kwenye kombe la shirikisho. Tunahitaji hiyo faraja, tunahitaji madua yao, kwa sababu tunahitaji tena mwakani kusaidia vilabu vinne. Hatuhitaji tu dua ya Simba, hatuhitaji dua ya Azam, hatuhitaji dua ya Coast. Tunahitaji dua ya vilabu vyote, kwa sababu mwaka huu inaweza ikaenda kabingwa Yanga pamoja na nani? Na Singida Black Star. Inawezekana shirikisho akaenda nani? Akaenda Azam na Coast. Kwa maana yake vilabu vyote 16 ligi kuu Tanzania bara ni muda mwafaka kuanzia sasa hivi saa 7 wafunge sala ya maombi kuanzia saa 7 mpaka saa 12 jioni kuiombea klabu ya Yanga ili iweze kwenda robo finali kwa ajili ya kutetea vilabu vinne.
Kwa rais
Rais dua au rais kwenda?
kwenda.
Sasa anasema rais kwenda.
Ehe.
Tuanze na dua kwanza.
Hiyo rais kwenda,
Rais kwenda.
hawa MC Aja ndo mara ya pili wanaenda robo finali tangu waumbwe.
Ndio.
Yaani maisha yao yote ndo mara mbili wanaenda. Na CAF wameturahisishia hawa. Wana pointi 13, wako nafasi ya 21 kwa ubora barani Afrika.
Wow.
Hawa Yanga wako nafasi ya 10 na pointi 34. Nani mkubwa?
Yanga.
Mkubwa Yanga. Al Hilal ya Sudan wako nafasi ya 11, wana pointi 32. 34 na 32, nani mkubwa? 34. Kwa Yanga ni mkubwa, ndio maana alimfunga Ibenge. Achana na hivyo, Mazembe wako nafasi ya 12, wana pointi 30.5. 34 na 30.5, nani mkubwa?
64.
Tunakubaliana, ukiwa mkubwa ukikutana vilabu vidogo vidogo unavionea. Kama tumeweza kumpiga Ibenge nafasi ya 11, kama tumeweza kumpiga Mazembe nafasi ya 12, kama tuweza kumfunga National nafasi ya kwanza, wewe nafasi ya 21 una wachezaji gani wa kuwazuia timu nafasi ya 10 kwa ubora?
Ibenge tunasema alibeti.
Baza, tulifanya interview na wewe makumbusho au sasa nilikwambiaje?
Kumbuka. Uliniambia vingi tu.
Ya kuhusu Ibenge.
Kwa sababu watazama,
Ulisema Ibenge kuwafunga itakuwa ni ngumu tena mara ya mwisho.
nikwambia mara mwisho Ibenge hana sababu, hana uwezo wa kumfunga Yanga. Nikwambia Ibenge amechukua miaka mingapi? Tangu 2015 mpaka 2025. Almost miaka 10. Ndio mwaka huu anaenda robo finali. Yanga amecheza finali, amecheza robo finali, kombe kubwa. Umeelewa? Yanga amecheza robo finali 2017, 2018, amecheza katika hatua za makundi ya shirikisho. Ibenge ameshinda kufanya hivyo vitu. Sikukwambia?
Uliniambia.
Kwa maana yake Ibenge na Yanga, Yanga mkubwa kuliko Ibenge. Ibenge hana uwezo wa kutuzuia sisi. Na nikakwambia Ibenge na kufunga nyumbani kwake. Alifungwa kufungwa.
Alifungwa.
Sasa unaiandaleti vipi Yanga? Yaani mtu mkubwa kamzidi nafasi, kamzidi mafanikio, bado tena amefungwa, bado unaiandaleti. Wewe utakuwa unakosea Yanga. Kwa sisi kumfunga Msaja ni kama kuuliza embe kibada. Ndio.
Kama
Kuuliza embe kibada, wakati tunajua embe zinatoka kibada. Ndio, mara ya mwisho 2017 Benjamin Mkapa wanafungwa 1-0. Mara ya mwisho klabu kubwa katika hizi ya kwao, Belouizdad ambao ameshiriki mashindano haya ya klabu bingwa ameingia mara 5 katika hatua za katika group stage. Umeelewa? Mara ya mwisho anakuja hapa nyumbani kwao walipigwa bao 4. Umeelewa? Ndio klabu ya mwisho ya Algeria kucheza na Yanga Benjamin Mkapa mwaka jana apigwa bao hizi. Haya, tuambie wale Belouizdad wako nafasi ya 9 kwa ubora. Hawa nafasi ya 21. Nafasi ya 9 alipigwa bao 4. Huyu nafasi ya 21 alipigwa bao ngapi?
Itajulikana sasa.
Tufanye 40.
Kwa hiyo leo wewe unaomba tukuombee dua. Unashinda kwa dua ama kwa mpira?
Vitu viwili. Unaweza ukawa na bomu ya nuclear, ukawa na risasi za kila aina, lakini ambaye anaweza kusababisha yote ni nani? Mungu muumba. Unanielewa?
Kweli.
Marekani pale kuna mji unaitwa Los Angeles, si ndio? Uongo kweli? Marekani wana ndege, wana helikopta, wana bahari, wameshindwa kuzima moto mpaka leo. Unajua kwa sababu gani?
Kwa nini?
Mungu.
Mungu mkubwa.
Mungu Kwa jambo la kwanza, so wewe ubora wako, jambo la kwanza ni Mungu ndo anaamua kufanya wewe bora.
Mkubwa.
Kwa tukisema ni dua, maana yake sisi wote tupo duniani kwa ajili ya Mungu. Wa kwanza ni Mungu, wa pili unakuja sisi wote. Unaelewa? Kama wewe unaamka nyumbani kwako haupigi dua, unaenda kutafuta hiyo riziki, Mungu hawezi kukubariki. Kwanza mshukuru Mungu akupa pumzi na uhai, unaamka salama. Baada ya hapo unasema Mungu, natoka mguu wa kutoka, naenda kutafuta. Mungu atabariki kazi zako na miguu yako. Kwa cha kwanza ni nini?
Dua.
Dua. Ndio Mungu huyo. Kwa ukisema utashinda kwa ajili ya dua, maana yake unaingia katika tegemeo la kumkashifu Mungu. Wa kwanza ni nani?
Mungu.
Aliumba dunia na ardhi, tumba sisi wote duniani. Ya pili inakuja mapenzi yake Mwenyezi Mungu akipenda, leo tunashinda uwanja wa Benjamin Mkapa baada ya kumkabidhi Mungu hiyo mechi. Tunavyosema Watanzania watuombee dua, maana yake kwa sababu tunaenda kutetea maslahi ya Tanzania na Waafrika kwa ujumla, na Watanzania watatusikia na Watanzania wataomba dua, kwa sababu ndio klabu pekee ipo kwenye klabu bingwa barani Afrika, ndio klabu pekee iliyokomboa uhuru wa nchi nyingi za Waafrika. Kwa haitaomboa kwa Tanzania, vilabu vyote vya Afrika wanawajibu kuiombea Yanga kama mkombozi wa mpira na vile kama mkombozi wa uhuru wa nchi nyingi za Afrika. Ndugu yangu, kama hujui, pale Jangwani kuna mtu anaitwa Wanja Kaunda, Kenneth Kaunda, rais wa Zambia, anakaa pale anafundishwa Jangwani, anaenda kusaidia Zambia kupata uhuru. Unanielewa? Kwa Yanga hajasaidia tu katika harakati za kusaidia vilabu vinne, imesaidia hata nchi nyingine kupata uhuru. Ndio maana inaitwa Young Africa, yaani Waafrika timu yao ni Yanga. Kama una timu nyingine maana yake upo Afrika, kama una timu nyingine maana yake wewe ni kibaraka wa kikoloni. Ndio.
Acha.
Ndio. Ndio maana Yanga Afrika, yani Waafrika wote kwa ujumla timu yao ndio hii. Ndio.
Ukubwa.
Kwa hiyo
Ndio ukubwa wa timu ya Haza nyota 5.
Yanga
Timu bora barani Afrika, timu ya wananchi. Wananchi ndio wafaje, wanatengeneza nchi yao.
Kuna wananchi.
Ndio maana naambia wananchi, wananchi, kazi yenu kulipa kodi. Wananchi, wewe mwananchi unaenda kuwa kiongozi. Hamna wenye nchi duniani kote, ni wananchi. Wananchi ndio wenye mamlaka na nchi yao.
Wanaojiita wenye nchi.
Hawezi kujiita wenye nchi. Wananchi ndio wenye nchi yao. Hao wenye nchi maana yake wanaweza akawa nani? Vibaraka wa kikoloni kutoa misaada, ndio. Ndio, lakini mwananchi mwenye nchi yake yeye ndo anaamua mambo ya nchi yake. Ndio klabu pekee iliyomfuta machozi Dr. Mama Samia Suluhu Hassan. Viongozi wa vilabu vingine wameenda Ikulu kwa ajili ya Yanga mwaka 2023. Tunaenda kumkabidhi mama medali kubwa ya CAF. Viongozi wa vilabu vingine vyote wale, Simba, Azam, vilabu vingine wakaambiwa njoeni Ikulu mjifunze kwa Yanga Sports Club. Ndio mara ya kwanza Mangungu aenda Ikulu kwa ajili ya Yanga.
Sasa bwana, hebu sema siku Yanga oye, tuangalie.
Mwalimu, tumalize basi.
Sasa tumalize. Wewe kameramani, hao wote hao wananchi. Nikisema Yanga oye, nataka nisikie oye. Yanga oye! Yanga oye! Daima mbele! Daima mbele! Gusa hatia! Gusa hatia! Yes mwanangu.
Shukrani.
Mwarabu kayakanyaga.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.